Salamu, assalamu alaikum. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Nani kasema au gazeti limeandika? By the way, mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa utakuwa umetisha kweli kweli. Rubani wako nambari 1 ndio mimi ambaye nipo hapa na kuongozea, lakini nambari 2 yuko nyuma ya kamera kule akikupa picha ngavu kweli kweli. Bwana Ramadhani Mbwaduke, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za masiku mengi kidogo hapa.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko vizuri.
Mambo mazuri kabisa.
Namshukuru Allah hakika.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, mambo ya tuzo hapa yanaendelea vizuri kweli kweli.
Naam. Kwa maana ya tuzo za CAF.
Naam, barabara kabisa.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini jambo ambalo limenifurahisha kweli kweli ni kumuona mwamba kutoka Simba Sports Club, Abdul Haq Benchika.
Naam. Nani tena? Ah, Benchika.
Nimeitamka vizuri kwanza?
Hakika Abdelhak Benchika, fundi.
Abdul Haq Benchika, fundi kweli kweli huyu.
Yes. Naam, naam.
Naye namuona pale katika wale makocha bora watatu, naye yumo.
Yeah. Wanaowania ile tuzo ile.
Hii imekaaje kwa upande wako?
Ndio. Ah, hii naweza kuelezea kwa kifupi tu maeneo kama mawili hivi.
Ndio.
La kwanza, analitangaza vyema soka letu katika medani za kimataifa, kwa sababu akipanda pale kwenye podium pale anatambulishwa huyu mwamba huyu wa klabu ya Simba. Simba ipo wapi? Ipo Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Nchi ipo Afrika Mashariki, nchi iliyojaa amani tele na utulivu, sio?
Ndio.
Ikiongozwa na Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naam, barabara kabisa.
Upendo umetamalaki katika nchi yetu, uchumi unasonga mbele chini ya Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili, kuitangaza kwake sasa kunaleta athari gani? Kunaweza kukaleta athari moja kwa moja hata za kiutalii. Kivipi? Wale ambao wanafuatilia soka la Afrika, awe Mwafrika awe nje ya Afrika, tukio hili litaonyeshwa mubashara dunia nzima. Wakati wanaangalia angalia pale, hata yule ambaye ana interest na Tanzania akishaona huyu kocha mwenye hadhi hii miongoni mwa makocha bora watatu barani Afrika atoka Tanzania, hii Tanzania ni nini?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wapo watu nje ya bara hili wao wanachukulia huu ukanda ni East Africa, wala hawajui ndani yake East Africa kuna nchi, kuna Tanzania, kuna Kenya, wao wanazibeba jumla jumla. Sasa akishaona East Africa, I mean akishaona Benchika wapi Tanzania? Tanzania ndio wapi? Anakuja kugundua Tanzania kumbe ndio kuna mlima Kilimanjaro. Kumbe Tanzania ndio kuna kisiwa cha marashi ya karafuu Zanzibar.
Ndio.
Tanzania hii ndo ina mbuga za kutosha, kuna Serengeti, kuna Mikumi, kuna za kumwaga yani nyingi, Selous na kadhalika, na vivutio mbalimbali.
Hakika, hakika.
Chanzo chake kitatoka kwa mbali kwa Abdelhak Benchika. Mtu mwingine anaweza asione moja kwa moja. Akishaona hivyo, nini kitakachotokea? Baadhi yao wanaweza ka raise interest, shauku, hamu na kutaka kuijua zaidi Tanzania na kuitembelea Tanzania. Wakija wanaleta mtee, wanaleta fedha katika fuko letu kuu la budget.
Maokoto.
Ndio, kwa sababu mamlaka mbalimbali kupitia vyanzo mbalimbali, wakija mtalii hapa tunajua fedha zinaingiaje. Kwanza kuna vibali vya kuingia nchini, sio? Lakini pia kwa maana ya visa katika zile nchi ambazo hatuna nao ushirikiano nao wa visa kuwa free, lakini pia watakaa nchini accommodation kwenye mahoteli, watakula, watalala, watakunywa, watanunua bidhaa zetu, kuna vinya
Ndio. Ndio. Kwa hiyo ni faraja kweli kweli kupata kocha kama Abdul Haq Benchika.
awemo katika podium. Maana unaweza ukampata asiwepo, basi tushakuwa nao wengi.
Ndio. Ndio, ndio.
Ushamsikia yupi kaenda pale kwenye podium kwa ajili ya kocha bora top 3, huyu yupo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimeelezea katika maeneo mawili kwenye masuala ya kimichezo, lakini pia kuna athari moja kwa moja za kiuchumi kupitia kwenye engo ya utalii.
Barabara kabisa.
Inawezekana maeneo mengine, lakini kupitia football yeye Abdelhak Benchika, mtu mwingine anaweza asione hii engo, lakini inaweza kuleta athari hizo. Nadhani nimejaribu kujibu kwa kifupi.
Ndio, nimekupata vizuri kabisa.
Sawa. Naam.
Ni vigezo vipi ambavyo CAF wamevitumia mpaka Abdul Haq Benchika yupo katika zile top 3 kwa wakati huu?
Hii bwana haina masuala ya vigezo vya kujificha ficha.
Ndio.
Kuna kamati ile ya kiufundi, kuna maafisa jopo la kiufundi ndani ya CAF, na lenyewe halina mbwembwe nyingi, ni performance katika msimu husika. Hapa tunazungumzia 22 23, ni kiwango kwa kocha husika katika klabu au timu aliyoiongoza.
23.
Sizungumzii tu klabu, kwa sababu kuna timu, kuna klabu. Timu inaweza kuwa katika klabu, timu inaweza isiwe klabu, kuna timu za taifa.
Ndio, ndio, hakika.
Sasa performance, kiwango cha ufanisi kilichoonyeshwa na kocha husika katika mchezo huu barani Afrika kutoka miongoni mwa mashirikisho wanachama 54 wa CAF katika msimu husika. Hapa tunazungumzia 22 23.
Ndio.
Sasa tunapozungumzia kiwango cha ufanisi, hebu tuangalie wa top 3 ni nani? Unamkuta nani? Unamkuta Abdelhak Benchika, unamkuta nani? Unamkuta Walid Regragui, unamkuta nani?
Ndio, ndio.
Aliou Cisse. Aliou Cisse ni kocha timu ya taifa ya Senegal.
Ndio.
Unamkuta Walid Regragui ni kocha wa timu ya taifa ya Morocco.
Morocco.
Unamkuta Abdelhak Benchika ni kocha aliyekuwa RS Berkane, kwa msimu uliopita tunazungumzia USM Alger, na sasa yupo Simba. Sisi Tunanufaika kwa nyota yake akiwa huko alikotoka. Yupo Simba. Simba wana msuli wa fedha, financial muscles, wamemtwaa kutoka huko, wengine walimtaka wamemshindwa, yupo Msimbazi kwa wana Msimbazi, wekundu wa Msimbazi, mnyama.
Ndio.
Lakini nyota yake iling'aa msimu uliopita akiwa USM Alger, ndo anachuana na wenzake hawa wote kwenye performance, kwenye viwango vyao vya ufanisi, hususan kwenye michuano ambayo inahusisha na mataifa mengine. Maanake mwingine ataweza kusema mbona kuna makocha kwa mfano unakuta kocha kachukua katika ligi kuu nchini mwake, kachukua sijui FA yake, kachukua kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Ndio.
CAF wanajikita kwenye michuano yao ya klabu na kwenye michuano ya mataifa, lakini pia uwakilishi wa mataifa yetu katika michuano kama ya kombe la dunia.
Ndio. Ndio.
Sasa hao walimu watatu, makocha watatu, tukianza kuangalia mmoja mmoja, utaona kwa nyakati tofauti kwenye msimu uliopita 2022-2023 alifanya vizuri. Tunapozungumzia Walid Regragui, Walid Regragui, timu ya taifa Morocco imeweka rekodi katika fainali za kombe la dunia kuwa taifa la kwanza kufika nusu fainali kombe la dunia tangu michuano ile ianzishwe mwaka 1930. Na tena katika safari yake alionyesha kiwango bora sana. Miongoni mwa timu alizisafisha safisha kwa vichapo Ubelgiji, nakumbuka, yes, wamenyooshwa na Walid Regragui, tena kocha mzao wa Afrika, sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini waliodhurika ni pamoja na katika safari yake kuna Canada, kuna Croatia, wengine alipata na sare, lakini akawasafisha bila huruma, akawanyofoa, akawatoa, akawafurusha michuano ya kombe la dunia vigogo kama Ureno, Ubelgiji nimeshakutajia, eh?
Akawanyosha. Ndio. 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 Ndio.
Lakini akawatoa Spain, Hispania na mwisho wake akaenda nusu finali akacheza na Ufaransa. Ilikuwa bonge la mechi. Huyu ni Walid Regragui katika fainali za kombe la dunia zilizofanyika kule Qatar, kule barani Asia katika taifa la Qatar.
Hakika.
Ndio maana unaona yumo katika makocha watatu watakaopanda kwenye podium. Abdelhak BENCHIKHA. Abdelhak BENCHIKHA msimu uliopita ndiye alitwaa kombe la shirikisho barani Afrika. Nani asijua? Fainali yake alicheza dhidi ya kwa Mkapa, alishinda 2-1. Kule Algeria alifunga 1-0 kwa kanuni za CAF, matokeo ya 2-2, bao la ugenini na nafasi yake akatoa ubingwa. Lakini haitoshi. Abdelhak BENCHIKHA hapa tunapozungumza ndiye bingwa wa taji la Super Cup. Tunapozungumza Super Cup tunahusisha taji linalohusisha bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika na bingwa wa kombe la shirikisho. Wakikutana, bingwa wake ndo anachukua Super Cup. Sasa Abdelhak BENCHIKHA akiwa na USM Alger juzi juzi tu hapa alicheza na Al Ahly ambao ni mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Hii mechi ilichezwa Saudi Arabia. Abdelhak BENCHIKHA alishinda bao 1-0 kwa penati iliyopigwa na Zinedine Belaid akatoa ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo yeye, kuna watu wasema unajua michuano ya kombe la shirikisho maneno mengi mtani, dhaifu na nini.
Ndio, ndio.
Of course pengine kwa kiasi fulani wanaweza kwa Kiingereza na kwa tamu zaidi, lakini na Kiswahili pia ni sahihi kwamba michuano ya kombe la shirikisho ni inferior kulinganisha na michuano ya ligi ya mabingwa ambayo yenyewe ni superior.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo unapoipanga pale kwa uzito, kwa uzani, ligi ya mabingwa ni kubwa na CAF wenyewe iliko wazi, hata point wanavyo awards, ligi ya mabingwa ni kubwa.
Juu. Ndio, ndio, ndio.
Alafu kombe la shirikisho. Sasa Abdelhak BENCHIKHA akachukua ile ambalo linaonekana inferior, yani kombe ambalo sio kubwa kulinganisha ligi ya mabingwa. Kachukua huko, lakini kuonyesha yeye kwa maarifa ya namna gani ya kucheza kimbinu apate mataji kama mpango kazi wa timu yake.
Ndio.
Yeye alochukua kombe la shirikisho kakutana na bingwa wa ligi ya mabingwa, kamtandika, kachukua ubingwa tena ndani ya dakika 90, wala sio penalti wala sio sijui dakika za nyongeza. Kamaliza shughuli ndani ya dakika 90 kwa mafi shughuli, sio?
Ndio.
Akatoa ubingwa.
Ndio, ndio.
Huyu ndiye Abdelhak BENCHIKHA. Naona taji haya, kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita na Super Cup vimembeba akaingia katika top 3 kwenye podium pale kuwania tuzo hii ya kocha bora wa mwaka 2022-2023.
Tuzo.
Nakumbuka tuzo hizi huangalia performance kuanzia mwezi wa 9 mwaka uliopita, nazungumzia 2022 mpaka Novemba mwaka huu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ndipo anapoangalia sasa. Yeye ameingia katika mtindo huu na hawa wengine wameingia katika mtindo huu, ndio maana unaona anapanda katika podium. Hivyo ndivyo naweza kueleza kuhusiana na Abdelhak BENCHIKHA, ingawa kama ingekuwa inahusisha na nyuma yake, yeye unajua hii Super Cup kachukua back to back, nyuma yake pia yeye ndio bingwa.
Ndio.
Alikuwaje? Alikuwa katika klabu ya RS Berkane ambako alipotua alimkuta Florent Ibenge ndo ametoka kuchukua kombe la shirikisho.
Ndio. Ndio.
Yeye katika majukumu yake ya awali ilikuwa ni kuiongoza kwenye taji la Super Cup. Alikutana na nani? Alikutana na Wydad Casablanca. Hao hao ambao amecheza nao jana, akafungwa 1-0.
Yes, ndio.
Alikutana na Super Cup, aliwanyosha 2-0. Wydad waliupiga mwingi sana, akawa anatazama tu.
Wydad wakapiga mashuti mengi sana, anawatazama tu.
Anawakodolea tu macho.
Wydad walipiga mashuti 19 mpaka 20, 19 hivi, yaliyolenga lango pamoja na mashuti 19 yalikuwa manne tu.
Ndio.
Yeye na klabu yake ya RS Berkane, unajua alipiga mashuti mangapi? Manne tu. Katika manne, mawili yamelenga lango, yote kamba. Wydad walipiga mashuti 19, manne yamelenga lango, hakuna goli.
Hamna goli.
Abdelhak Benchikha mwamba huyu hapa akachukua lile taji la Super Cup. Lakini kwenye tuzo hizi hazihusishi taji hilo la, kwa sababu tunazungumza msimu 21 22.
Ndio.
Hapa tunazungumza 22 23.
2 23.
Nimejaribu kuelezea ni kwa nini Benchikha yumo katika orodha ya makocha watatu bora katika ile podium pale yupo. Ndio.
Naam, akimalizia Bwana Ramadhani Mbwaduke ya kwamba mwamba huyu hapa Abdulhak Benchikha kutoka Simba Sports Club. Bwana Ramadhani Mbwaduke, naomba nikutakie siku njema.
Naam. Shukran jazila. Asante sana.
Na kwa upande wako wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, kwa wakati huu sina la ziada, naomba na wewe nikuage kwa kukwambia chao.
Yeah.